Bana, kuna vitu vya kushangaza kidogo ambavyo vimeonekana baada ya watoto wa Zari kuwepo hapa Tanzania, na sasa hivi ni kama wiki moja hivi wapo Tanzania wanakula good time, wanaenjoy. Na kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz hakupata muda wa kukaa vizuri kabisa na watoto wake kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anazifanya huko nchi za nje na vitu kama hivyo, lakini inasemekana kwamba atarudi muda si mrefu na ataungana vizuri kabisa na watoto wa Zari the Boss Lady. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana na watu wengi wanasema sijui hapa itakuwaje. Unajua, kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa video mbalimbali ambazo naposti Mama Dangote kuanzia siku ya juzi hapo, ukiangalia ni watoto tu wanakuwa wanaongea, wanacheza na wanafurahi vizuri kabisa, lakini tunasema kwamba asilimia kubwa ya watu wengi kwa Instagram wanasema kwamba hatujasikia sauti ya Mama Diamond Platnumz hata kidogo, kwa sababu ya utofauti wa lugha ambazo watoto hao wanaongea na ukilinganisha lugha ambayo Mama Diamond Platnumz anaongea Kiswahili. Sasa watu wengi wanasema Mama Diamond Platnumz akiwa na watoto hawa anakaa kimya kabisa, anafunga mdomo kwa sababu hawaelewani na watoto hawa, na watu wengi wanasema itabidi watoto hawa wajifunze Kiswahili haraka iwezekanavyo, haraka kabisa iwezekanavyo, kwa sababu la sivyo watampa sana bibi yao shida. Na ukiangalia video mbalimbali sasa hivi Mama Diamond Platnumz ni kama anakuwa bubu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna hii hapa video utaona hapa Nillan anamwagia pesa Mama Dangote hapa, anaonyesha upendo na vitu kama hivyo, na kwenye caption hapa Mama Dangote anasema kwamba ni kama Nillan amependa zile nywele ambazo amezisuka na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye hii hapa video utaona hakuna neno lolote ambalo Mama Diamond Platnumz anaongea, kwa sababu ni wazi kabisa lugha imekuwa changamoto sana kwa Mama Diamond Platnumz akiwa na watoto hao, inakuwa ni shida sana kuwasiliana nao. Na ndio maana hata siku moja tujawahi kuona video ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz anapiga story na Tiffah au anapiga story na Nillan na vitu kama hivyo. Nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa na utaniambia vizuri kabisa kuhusiana na jamii hii hapa. Utaniambia vizuri kabisa kuhusiana na jambo hili hapa ambalo linaendelea hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.